The people who have visited atrocities on the people of Machakos and Mavoko. The governor Machakos County, former chairman of county councils in Mavoko, like the member for Mavoko, who is a former chairman of the county council, must be held to account. They must tell the people of Kenya how and when was this land grabbed? What were their roles? Because you cannot hide behind politics, as I have seen the Honorable Robert Mbui attempting to do in raising issues about where people are being evicted. Robert Mbui were with you in this house when the Uhuru Kenyatta government evicted people from Mathare on the sewer.
The majority leader will have 2 additional minutes to conclude.
Thank you, Honorable Speaker. I was saying the Honorable Robert Mbui sat with me in this house just like the Honorable Opiyo Wandayi and the member for Mavoko sat with me in this house in the last regime, under the handshake regime, when in the midst of the COVID pandemic, you mobilized tractors on a cold, rainy night to demolish houses for the people in Mathare and Ruaraka. And you never condemned, you are cheering. I do not stand here today to cheer the demolition of houses. I stand here today to tell you, you must never ever defend corruption. You must never defend land grabbing. You must be at the forefront as leaders in this house to defend the sanctity not just of a title deed, but also the sanctity of court orders. The leader of minority cannot say he does not care whether there is a court order or not. What will happen tomorrow, Honorable Speaker, if people invade the Honorable Opiyo's 2-acre farm in Ugunja, or his 20 acres, and he gets a court order to evict them and he can't evict them? Government must be allowed to work and enforce court orders just like any other. Honorable Speaker, you, among us the people I have had in the recent past, you remember last year there was an incident where people invaded Uhuru Kenyatta's land, and I had said, Honorable Speaker, if you can protect me from this lady from Busia, who has a penchant for shouting a lot of things that makes no sense to anybody.
Order. Order, Honorable Catherine Omanyo. Order.
Protect me from the lady. And you know, I once said something about her hair. Now, don't make me say something about your teeth.
Honorable Catherine Omanyo. Majority Leader. Order. Order, Honorable Catherine Omanyo. You talk to the House through the Speaker. And I've said each one of us will be heard in silence. The Majority Leader, you have 15 seconds to wind up.
Honorable Speaker, I was saying only recently, last year, when Uhuru Kenyatta's land was invaded, and I had issued a caution, yeah, Mwenje, Honorable Mwenje reminds me it's this year, and I had issued a cautionary statement to Uhuru Kenyatta and his family. Honorable Speaker, you heard the other day the chairman of Mungiki asking his members who invaded Uhuru's farm and stole his goats or his sheep to return them, Honorable Speaker. Therefore, Honorable Speaker, if we can defend, and I can stand to defend Uhuru Kenyatta's right to own land, we must equally defend East African Portland Cement's right to own land and hold its land peaceably without anybody defending those who have grabbed the land. In conclusion, Honorable Speaker, let me say this. The leadership in Machakos County must come clean. It doesn't matter whether it's from pre-independence or after independence or from
Honorable Makali Mulu.
Yeah, thank you very much, Honorable Speaker. Honorable Speaker, let me also start by also conveying my sympathies to the families who suffered.
Irogo. Mimi ni mkaaji wa Mariakani. Mariakani iko katika main location. Na shida yetu ni moja. Shida yetu ni plot zetu.
Kuna watu wanakuja kusema ati sisi hatuna allotment mzuri. Wanasema kuna allotment mzuri na kuna zingine ni fake. Tunataka kujua hizo fake ni gani na zile mzuri ni gani. Juu wenye wanaitisha pesa wanakuja wanaruka kwangu, wanaenda kwa mwingine. Tunataka kujua hawa watu wametoka wapi, wametumwa ni akina nani? Na sisi tunajua kama ni chief angekuja atuambie tutoke, tunajua chief anaweza tufukuza. Lakini atatufukuza na atuonyeshe mahali atatupeleka. Lakini watu wengine kukuja bila chief na bila MP, bila serikali, watu hatujui wametoka wapi, hatuwezi toka. Tutatoka? Hatuwezi toka. Tunataka tutume chief aende wafanye uchunguzi ndio atuletee ripoti ya kutuambia tunakaa Maina ama hatukai, na tukiambiwa hatukai tuwawe ndio tutoke, juu hatuwezi toka Maina tukiwa uhai. Tutatoka tuende wapi? Hiyo ndio vita yetu, hatuna vita ingine. Na ningewaomba sisi wote tuko hapa, tukifanya maandamano tusiguse kitu ya mtu, tusiguse kitu ya mtu. Sisi tutabea tuna njia mpaka tuone haki yetu.
Kwa majina mimi naitwa Esther Wairimu au Esther Kang'ara. Mimi ni mwenyeji wa Maina Village, na mimi ambaye pahali tunaishi au mahali tuko na plot. Tunaishi mahali panasemekana ati inaitwa cinema. Sasa sisi tunashindwa cinema na watu inakujia kwa njia gani? Na penye inasemekana ni cinema ni mahali pamebeba watu zaidi ya watu 100. Sasa tunashindwa hii watu 100 ikisemekana inasemekana ni cinema, hata mimi sijaelewa cinema ni kumaanisha nini. Ndio ithere maredo tondu njwenda hairwo ki tulizoea ni plot. Sasa sisi tunajua tunaishi kwa maplot, na kwa kweli wakati tunatoa allotment ikisomekana ikasemekana haiko kwa map. Map yenyewe haisomi mahali tuko. Sasa tukashindwa kama hatusomeki, inasemekana ni cinema, wenye wako area hiyo wataishi wapi? Nikiwa mmoja wao. Kwa sababu nikienda nikakimbia mara moja nikauliza chief, chief, inasemekana hapa ni cinema. Yeye akanieleza, yeye anaelewa ni kama plot. Akaniambia ni plot. Sasa vile tunaishi ni plot, ndio tumekimbia kwa chief. Chief atueleze hizi maploti tutaelekea wapi wenyeji wa Maina. Kwa sababu Maina yenyewe tumeguswa. Kila mtu mwenye ako hapa ukisikia kuna mahali inarukwa, ukifika kwako wanakueleza area hii hapa iko sewerage, hapa iko nini, hapa inabeba nini, hapa iko eka 5 ya watu fulani, na hapo penye inasemekana kama eka 5 imebeba watu wengi sana. Sasa tunataka tuelezwe, serikali tuambie itatupeleka wapi sisi wote au namna gani? Tujue penye tutahamishwa tupelekwe, kwa sababu sisi ni wenyeji wa hapa na tumezaliwa wapi? Na tumelelea watoto wetu wapi? Na watoto wetu wameolewa wapi? Sasa mwenye tunahitaji Wachira Karani MP. Aje wapi? Yeye ndio tunamuelewa. Alafu wakuje na governor. Waje na washuka mama yao. Kwanza huyo mama yao akuje atusaidie kabisa. Kwa sababu huyo ndio tunategemea na yeye ndiye anabebaga sisi wote. Na yeye ni mwenyeji wa hii Kishagi. Yeye anakaanga hii Kishagi na ni mwenyeji wa hapa. Kwa hivyo bebe hii mzigo ya hii watu wote, sisi wote ni watu wake. Waje wasaidiane na chifu wetu, watueleze itakuwaje na inaendaje. Ndio tuwe tukielewa tuko nje au tuko ndani. Na sisi tumaini yetu tunajua tuko ndani ya maploti ya Maina.
Mkaaji wa Maina, ninakaa nyuma ya Catholic na niliambiwa huko ploti 10 hakuna plot. Kutoka hapa kwa Mama Kim kwenda mpaka juu, tukaambiwa hakuna plot, ati huko ni barabara. Sasa sisi tunashindwa juu ni barabara, sisi tutaenda wapi? Na hizo ploti tulipewa na tuko na allotment. Mbona hatukuambiwa hakuna ploti siku hiyo? Kwa nini walitoa allotment kama hakungekuwa na plot? Na hizo plot ni za 1992, zote ni moja. Sasa watu ya hapo bado wanalia, wanajiuliza wataenda wapi? Na ndio tumekuja kwa chief, ndio tumuelezee sisi hatuna pahali ya kwenda na hatuna plot na tuko na watoto na sisi tumezeeka, tutaenda wapi? Sasa hawa watu hata ingawa wanasema ati wanatafutia watu title deed, Wengine watawashwa wakilia. Hawa watu wataenda wapi? Serikali ikuje itueleze watu wale wote waliambiwa ati hawana plot wataenda wapi, na wako na watoto na wengine wameseeka. Tangu siku ile tuliingia, kwa nini serikali haikuja iseme ati sisi hatuna maplot na tungeondoka? Reke njarie na.